Dozen Selection.
Welcome back to the DS. Kama kawaida mimi ni Vance ya 2 Dozen Selection right now. Kila siku huwa tunakutana na watu wapya wapya kwenye exclusive interview, lakini leo tuko na mtu muhimu sana, au sio? Mshikaji ambaye amekuza wasanii wengi wengi sana kama Belle 9, Young Killer pamoja na wasanii wengine wote ambao wamepita kwa MonaGangster. Tupo na MonaGangster kwenye exclusive interview kutoka Dozen Selection. Hivi kipindi ukiwa una produce ngoma za kina Young Killer nani haukuwa baba?
Tayari nilishakuwa baba. Yeah.
Sababu sasa hivi una sound kidingi sana, ningesema da fresh tangu tunaongea nini, nikaona MonaGangster kweli baba.
Unajua kuna wakati majukumu yanapokuwa mengi yanakubadilisha automatically. So sasa hivi ni baba lakini still ni producer na mambo mengine yanaendelea.
Swali kubwa sana kwenye comment za watu ni kwamba MonaGangster bado ile sound yako watu wanaihitaji, lakini kwa mwishoni mwa mwaka 2018 kuja mwaka 2019 hatujasikia sana hits nyingi kutoka kwa MonaGangster. Ni uliacha gap watu wengine wafahamike ama ilikuwaje?
Ni mpangilio tu wa kazi, lakini kwa sasa hivi nimewekeza nguvu sana kwenye vitu vingine, lakini still bado nafanya production na viko ndani ya production. Lakini naendelea. Kwa kifupi, naamini ndani ya mwaka huu katikati hapo kwenye mwezi wa 5 wa 6 hivi watu watasikia project mpya kutoka kwa MonaGangster na watamsikia artist mpya kutoka kwa MonaGangster. So mwendo ni ule ule.
Kwa sasa hivi game imekuwa na producers wengi sana. Yaani kila baada ya nyumba 4 5 kuna producer. Hii ni vipi? Ni kukua kwa game ama ni kutengeneza rotation nyingine tofauti?
Wingi wa mi naona ni kukua kwa game, kwa sababu wingi wa kuona ongezeko la producers wengi, unajua kila mtu anakuja na mawazo yake, anakuja na idea zake mpya. Mimi naheshimu sana mtu mpya anapokuja sehemu, anakuja na idea zake. Kwa hiyo mimi naamini ni ili ni ukuaji wa hii tasnia ya production Tanzania, kwa sababu kadri tunavyozidi kuwa wengi na ndio tunavyozidi kutafuta njia kubwa ya kufanya vitu vingi vikubwa zaidi.
Producers wengi wana copy na kupaste, kasema shabiki. Ni kweli?
Ni mtazamo wake tu. Unajua kazi ya sanaa ilivyo bwana, ni kikubwa sana ni creativity. So kuna wakati mwingine kuna creativity inazaliwa kutoka kwenye creativity nyingine. So mimi siwezi kusema mtu anakopi na kupaste, as long as anaingiza mawazo yake pale, basi amefanya kitu chake.
Juzi tulikuwa tunafanya interview na producer mmoja mkubwa Tanzania, akasema still bado Tanzania tuna fight kupata sound yetu. Yani tusi sound ki Nigeria, tusi sound ki South Africa, tusi sound mbele. Hii inawezekana hii?
Siamini sana kwenye kuwezekana, kwa sababu unajua sound, tukisema tunatafuta sound yetu, mimi naona ni ule mtindo ambao upo una trend, ndo sound ambayo ipo kwa sasa hivi. Lakini tukisema, sidhani kama tunaweza kuwa na wazo la pamoja watu wote tuseme sasa hivi tupige mziki wa aina fulani. Unajua hiyo ni kitu ambacho ukifanya kitu kikiwa kimependwa, basi watu wengi watafanya hicho. Wanasemaga, yani wanasema nini, si mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. So mtindo ukiwa una take over na unavutia zaidi, ndo watu wengi wataufanya.
MonaGangster ametengeneza ngoma ambazo zikipigwa mpaka mwaka huu 2019 bado still zina mashabiki. Tofauti na producers wengine zinatengenezwa ngoma lakini most of it haziwezi kufika kama za MonaGangster. Siri ilikuwa ni nini kwenye hizi track?
Mi siwezi kuelezea kiundani, lakini naona kama ni ile tu, ile touch yako wewe. Unajua ile ni kitu ambacho Mungu amekubariki kiko ndani yako. So mtu mwingine anaweza akafanya kama wewe, hata kama atakukopi, lakini ukifanya wewe utaonekana kuna utofauti. Kwa hiyo watu wengine labda sijui labda wanafeli wapi, au labda kuna ule mlundikano, wanatoa kazi zinafanana, wako wengi kwa pamoja, inawezekana, sijui. Lakini mimi naona hiyo kitu siwezi kusema eti kuna siri fulani. Labda siri ni kwamba ile talent ambayo Mungu amekupa.
Kwenye muda ambao umekaa kimya, pengine umewasikiliza producers wengine wana ngoma zinazopigwa na nini, bado unahisi ile nafasi yako kama MonaGangster bado iko pale pale ama kuna mtu ameshanyapia kistyle?
Iko pale pale. Sasa mimi sijaona producer anayepiga kama mimi, wala sijaona producer ambaye anaweza akanifanya niseme da hivi nikirudi itakuwaje, au nikiendelea kufanya kazi kuna watu wanapiga. Mimi naona kawaida sana. So yani mi bado yani position yangu iko vile vile, lakini sio kwamba sikubali wanachokifanya, na appreciate sana, wanafanya kazi nzuri sana, Yaani producers wengi wanafanya kazi nzuri. Mimi kuna muziki mingine nikisikia nasema dai bana jamaa, nani ametengeneza hii beat? Na kwa mimi ninakubali, lakini haimaanishi kwamba labda nione kabisa huyu ameweza kuziba position yangu. Hamna, position yangu iko mzee.
Muziki wa Bongo Flava umekosa kabisa tuzo. Inaweza kuwa ni mojawapo ya kitu kinachofanya muziki wetu usikue faster.
Mimi siamini kwenye tuzo kukuza muziki. Tuzo zitabaki kama tuzo, lakini muziki utabaki kama muziki. Kwa sababu kwanza mimi naona sasa hivi muziki wetu umekuwa zaidi kwa sababu hauna tuzo, sijui labda kuna watu wengine ikishafika wakati wa tuzo wamekosa tuzo wanakata tamaa. Lakini sasa hivi mtu anafanya tu, anafanyi kwa sababu ya tuzo, anafanya tu muziki wake vizuri, anafanya na target zake zingine. Kwa hiyo mimi siamini kwenye tuzo kukuza muziki.
Kuna wasanii wa Afrika Mashariki. Ishatokea labda msanii yote wa Afrika Mashariki mkubwa akisema bana Mona, naweza kuja kufanya jambo na wewe na nini.
Of course nilisikia kuna kipindi fulani alikujaga Jagwa, alikuwa anatamani kufanya kazi na MonaGangster. Alisema kuna kazi moja ilikuwa sio ya Belle 9, sio ya nani, ilimvutia sana, alikuwa anatamani. Akauliza huyu producer alifanya bana, da natamani tufanye kazi bana siku moja. Na kuna kipindi tushafanya mawasiliano, lakini aliwahi kuondoka, akaniambia nitumie beats, yani vitu kama hivyo, lakini sijafanya bado.
Kwa muziki wa Tanzania umekaa kwenye game for long time, una heshima yako pia kwenye industry. Imefika time wasanii na wenyewe kuanza ku afford kuwalipa kulipa producers amount kubwa ili muziki uendelee na producers nao waendelee.
Of course mimi namsupport S2kizzy kwa kama kweli ana msimamo huo wa kutaka kulipwa $1,000, kwamba producers wa Bongo wana deserve kulipwa $1,000, hata zaidi ya $1,000, kwa sababu wanafanya kazi kubwa na zinafanya vizuri. Umeona? Kama wasanii kweli wana uwezo wa kulipa nani video production zaidi ya $1,000 na zaidi, kwa nini wasilipe audio production? Kwa hiyo mimi naona producers wa Bongo wana deserve kulipwa hela nzuri tu, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wana misimamo hiyo. Hata pengine unauliza sababu unisikii sana, au kwa sababu mimi nakomaa, siwezi kufanya kazi tu kirahisi rahisi. Mtu akaja tu akakusomesha somesha ufanye naye kazi, no. Lazima ujitambue wewe ni nani. So mtu akifuata masharti, akiweza kuafford gharama, tunafanya kazi.
Pengine hii inaweza kuchangia labda wasanii wakubwa kuwakimbia wenyewe producers.
Hiyo ni hata yani hiyo hata kama ikiwa hivyo, mimi kwangu bado hainiumizi kichwa wala hainisumbui, kwa sababu kwanza mimi tangu naanza kufanya production nilikuwa na tabia ya kumtengeneza msanii mdogo, kumfanya akawa mkubwa, na bado sijaacha huo mfumo, ndo ninaoendelea nao siku zote. Mimi sifikiri msanii mkubwa eti aje ndo afanye kazi na mimi ili nisikike. Mimi nataka nimtoe msanii mdogo nimpeleke kwenye ukubwa. Akishakuwa mkubwa, akianza jeuri naye namweka pembeni. Kwa sababu mimi namchukua mdogo kwa sababu najua kama ana uwezo wa kunilipa nachotaka mimi. Kwa hiyo mimi namtengeneza awe mkubwa. Akiwa mkubwa aweze kunilipa. Sasa akishakuwa mkubwa akiona tena bado hataki kunilipa, anakaa pembeni, tunaanza na mwingine mdogo.
Umesema akianza jeuri unamwacha unachukua mwingine. Kuna ambaye mshawahi kumsimamia akaanza jeuri?
Siwezi kummention mtu, lakini kuna wakati mnatofautiana. Unajua makubaliano yanaweza kwenda tofauti. Mtu mlikubaliana hivi na nini, baadaye anakuwa labda zile misunderstanding, labda alikuwa hajakuelewa wewe ulikuwa unamaanisha nini na wewe unashindwa, yani mnaposhindwa kuelewana mnashindwa kufanya kazi pamoja.
Kuna comment moja inasema MonaGangster kama Jay-Z, so mshabiki sana mitandao ya kijamii. Ni kweli?
Ni kweli kwa sababu nafuatilia of course, naangalia nini vinaendelea, lakini mimi najikuta tu sina mood ya kupost post vitu mara kwa mara, lakini huwa naposti ila sio sana. Yeah.
Post yako ya mwisho bana ilikuwa ni siku ya bangi duniani, au sio? Ukaposti pale uko na mchizi mmoja Rasta na ukaandika bana is marijuana, marijuana, original marijuana. Ile vipi unaikumbuka hizo tu?
Kweli naikumbuka, lakini cha kwanza wewe umenisurprise kitu kimoja. Mimi nilikuwa sijui kama ni siku ya bangi duniani. Yaani leo ndo najua kama ile ilikuwa, sijui kama ni kweli ilikuwa siku ya bangi duniani. Kingine yule jamaa anaitwa Jay Gaza ni Marekani, walikujaga Bongo kama mwezi nafikiri uliopita hivi, tukafanya project nyingi, tufanya nyimbo kama 7 pale kwangu. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unaitwa OG Marijuana. So wao walinipigia simu juzi, yani siku ile walinipigia simu kama jana yake, wakaniambia bwana, ule wimbo tunautaka final, tunataka kufanya video na nini. Sasa nilikuwa na mix studio. Sasa wakati na mix studio ikanijia tu ile feeling, nikakumbuka zile picha picha tulizopiga na mshikaji, nikaamua ni post, afu nikaandika OG Marijuana, yani nimeandika jina la ule wimbo yani. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi Tanzania videos zimekuwa ni kali sana, wasanii wanafanya video kali sana, si ndio? Kuna video yoyote ambayo ukiangalia unahisi kwamba hii kwa mwaka huu 2010 na kutoka mwaka jana 2018 19 bado ni bora sana kwangu hii?
Nimependa hata video ya Young Killer mpya, iko video nzuri sana.
Hivi still Young Killer bado anakucheki, ana pay respect kama kawaida, na labda kuna project yoyote naye?
Kwa project hamna kwa sasa hivi, lakini tukikutana tunasalimiana vizuri, ni watu ambao tayari tushafahamiana. Ukiangalia tushawahi kufanya kazi, so bado tuko watu ambao tunafahamiana na ni washikaji. Kwa hiyo tukikutana tunasalimiana na maisha mengine yanaendelea, lakini hatuna project mpya.
Na Belle 9?
Ya Belle 9 ni same same pia hivyo hivyo, ni mtu wangu wa karibu. Sometimes tunakutana una comment kwenye page yake ya Insta na ana comment, ni vitu ni hivyo yani, hata akipata nafasi anakuja studio, tunakaa tunapanga mipango yeah.
Kwenye swala la malipo, ukishalipwa hela yako studio ndo mazima, au hata performance za stejini, zile shows na nini, producer analipwa?
Ukifuatilia zile copyrights zile akimiliki, producer anatakiwa, unajua msanii anapokuja studio akakulipa hela, sisi tunahesabu pale amelipa studio time na production cost, gharama za kuwepo pale studio wakati anafanyiwa kazi yake, ya kwamba kuna AC, kuna kompyuta pale zinaweza zikatokea zimeharibika na nini, zile gharama za vile vifaa pale, ile ni studio time, uwepo wa pale ndani studio. Alafu kuna gharama za production cost, inakuwa kama ni kifuta jasho cha yule mtu anayekufanyia kazi. Baada ya pale ndo mnaanza kufanya malipo. Sijui unanisoma vizuri hapo. Yaani kuna production cost na studio session, studio time ile ndo unaolipa pale. Kwa hiyo baada ya pale mnaanza makubaliano sasa ya hii kazi yetu tunaoifanya, kwa sababu wewe umeinvest beats, yeye ameinvest mashairi yake. Kwa hiyo pale kuna makubaliano mengine, kuna mikataba sasa kwamba bwana, mimi kwenye kila kazi yangu utakuwa unanilipa percentage fulani, asilimia labda si 10, 1, ngapi. Ni makubaliano sasa kati ya wewe na msanii, vipi mnakubaliana? Au wewe producer unaweza kutengeneza mikataba yako kuamua kwamba mimi kila kazi yangu nitakayoifanya nitataka nilipwe kiasi fulani, labda kwenye shows, kwenye mauzo yoyote, imetokea sijui tangazo, wimbo wetu umependwa, labda na watu sijui wa kampuni gani wanataka kutumia kama tangazo, mimi na percent yangu. Yeah.
MonaGangster hawezi kufanya kazi na msanii wa mwenye attitude zipi?
Dharau of course mimi siwezani naye. Yaani mimi mtu akija kwangu aje na adabu zake zote yani. So mi mambo ya mivimbo mivimbo tofauti na mimi. So yeah, nitakukataa tu yani.
MonaGangster bana anataka kumuondoa Belle 9 kwenye kiki na kumrise Bright, kwamba amemtengeneza awe na flavor kama za Belle 9 na kila kitu. Ili ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni noma?
Hapana, kwa sababu unajua kumtengeneza mara nyingi kumtwist mtu akae vile kama unavyotaka inaweza ikawa ngumu, lakini inategemea mtu anapendelea nini. So unaweza kuta Bright alikuwa anamuadmire Belle 9, pengine ndio alikuwa role model wake, so alikuwa anafanya kama yeye. Hivyo ni vitu vya kawaida unajua. Belle 9 mwenyewe ali appreciate, anaona dogo anafanya, anafuata nyayo, lakini anafanya vizuri. Kwa hiyo Belle 9 alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye management ya Bright, kwa sababu kipindi mimi nilikuwa karibu sana na Belle 9, na akasema tumsaidie bwana. Na ndio maana unaona kuna wimbo, kwenye wimbo wake wa kwanza tuliomtambulisha Bright, Belle 9 alitia sauti yake.
MonaGangster na laana moja mbaya sana, yani akikuacha ndo unapotea mazima.
Swala la laana hapo tunakuja kwenye believing. Unajua hiyo ni imani yani. So mtu mwingine kama unaamini kwamba nikijibishana na mzazi wangu akiongea neno baya naweza nikafeli mambo yangu asiende. Hizo zote ni imani. So mimi sijui, lakini mimi nachoamini kwamba unapoingiza effort zako sehemu zikawepo pale afu mtu asipoziona, ukizitoa lazima ataanguka, kwa sababu kuna nguvu zako zilikuwepo pale afu yeye alikuwa hazioni labda, afu ukizitoa ghafla na wakati yeye alikuwa anazitegemea, ni sasa tu umeegemea nguzo hivi afu mtu akaitoa, lazima utaanguka. Kwa hiyo mimi ndo nachoamini hivyo, kwa sababu niko najiangalia sana, nafanya namtengenezea nyimbo nzuri huyu mtu, namfanyia promotion, nahangaika na ma DJs wapi, napiga simu, namtafutia interview, namtafutia shows na nini. Hivyo vitu vyote yeye havioni, anaamini yeye ndo yeye, kama yeye anatengeneza vile vitu. Kwa hiyo mimi nikisema niache zile nguvu nilizoziingiza pale, nisifanye tena nisihangaike naye yani kuwapigia baba DJs labda wadau, bwana kuna wimbo wa msanii wangu mpya na nini. Unakuta ile kazi ikienda yenyewe kama yenyewe bila zile nguvu nilizokuwa nasumbua sumbua watu, unakuta inashindwa kufanya vizuri, kama kwa sababu kuna vitu vingine nafanyaga mimi vya ziada, sio msanii lazima aone. Kuna wakati ameshatoka zake studio, amerudi zake nyumbani, mimi nakaa nahangaika na, oh bwana vipi da kazi bwana msanii wangu na nini, nakuja sometimes tunaongea, unamtoa mtu out, mnapiga mastori na nini, anakuwa na moyo wa kusupport kazi yako. Kwa hiyo sasa unapoacha vile, yeye anapotoa nyimbo naamini tu akitoa wimbo unapigwa, kumbe kuna nguvu kubwa imetoka pale, automatically unajikuta unadondoka.
Wasanii wakubwa pengine wanakutana na challenge ya wasanii wengi wadogo kutoka, na wanalalamikia vyombo vya habari kwamba media imetutema mpaka inabadilisha watu, yani inatutema sisi inachukua wasanii wengine, si ndio? Kitendo ambacho wanakichukulia sio sawa. Kwako maoni yako yakoje?
Mi pia siamini kwenye hilo. Unajua media, yani tuseme media kama tuseme media ni watu binafsi, tuseme sio lazima wapige kazi yako wewe. Yani ukishatambua tu kwamba hawa sio lazima wapige kazi yangu mimi, afu wewe kuendelea kusimama au kudondoka ni jitihada zako na watu ambao ulikuwa nao before, kama walikuwa wamekushika wewe ukuwaona. Hata media yenyewe pia wanaweza kuwa wanakusupport, lakini wana vitu wanahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo mkishindwana, utakuta nao wanapunguza support yako kwako, support yao kwa wale wanaipunguza. Ndio kama vile nilivyokuwa nazungumza mimi, nikitoa support yangu mtu anaanguka, na utakuta media nayo inapunguza, mbona tulimsupport sana, tunahitaji afanye hiki na hiki na yeye hataki, kwa na sisi tunapunguza support yetu. Alafu sisi tukiamua kuamua kumpromote msanii mwingine, tunajaribu kufanya biashara mpya, labda huyu tukimsupport anaweza akatuelewa na yeye. Kwa hiyo mimi siamini eti kwamba eti media inabadilisha, si inatoa wasanii hao inaweka hao. Wewe ukijitahidi pamoja media inabadilisha, nataka kukutoa wewe, lakini ukipambana unabaki.